Kwa sababu ya sauti mbaya, lakini mjikaze tu ndugu yangu, ndivyo nilivyo mimi. Nasimama kumshuhudia Mungu kwa sababu ya matendo yake ya ajabu. Haya mafuta ambayo tulikanyaga mahali hapa, mimi nilikuwa na deni ndugu yangu. Mimi mwanamke wa kike nilikuwa na deni ambalo sina biashara ya kufanya, kusema labda naweza nikaikusanya nikapata hiyo hela. Mimi ninavyo vyama vyangu vinne na vitumikia, lakini kila chama, vyama vitatu nilikuwa nimejaza pesa, labda chama cha mahali hapa tu ndicho chama hapa tu. Lakini nawaambia mimi nilikumbana na deni ambalo sijawahi kukamata hata pesa yake, lakini nikawa namtegemea Mungu. Sikumtegemea mwanadamu wala sijategemea watoto wangu ambao wako mbali. Nilimtegemea Mungu wa mahali hapa. Siku tunakanyaga kwenye mafuta, kesho yake tulikuwa tunakwenda kwenye chama. Vyama vyote ambavyo nilikuwa navyo, nilikuwa na deni la 500,000. Nilikuwa na Mungu wangu ni shahidi mahali hapa. Maana mimi mwanangu alipojifungua, mwanangu hakuwa karibu na mimi. Wakati anaenda wanakwenda kumpeleka kwenye senta, nilisikia uchungu. Daktari ananiambia ya kwamba wewe mama, kama utakuwa unampenda mjukuu, hebu fanya fasta ukalete hela.
Mama, sasa hebu twende, maana ulishatushuhudia kuhusu hiyo. Hebu twende, Mungu ameifanya nini sasa?
Yaani hiyo 500,000 nimeupata kwa urahisi. Yaani kwa kukimbia kimbia kusipokuwa na deni ambalo limebaki kwa mtu kwamba nimpe kitu changu akikamati. Nilikuwa najiuliza kwamba wanakwenda kuchukua nguruwe wangu, lakini haikuwezekana. 500,000 nikawa nimemaliza deni nililokuwa nalo kwa sababu ya madhabahu hii.
Baada ya kukanyaga mafuta ya kuvunja nira, deni likafutika kirahisi. Hey!
Nimemaliza deni bila ya kwenda kwa mtu akupe hela labda utamu. Maana sisi huwa tunapokwenda kwenye vyama unaambiwa kwamba gendo gendo huko po mwanangu mduka kora mara kubegana nyeti namba boy ni labda Mungu ametenda muujiza wake nikapata hela nikalipa kila chama.
Hayo makofi yako yako wapi kwa Yesu? Makofi mazuri kwa Yesu yako wapi?
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Naendelea kumtukuza Mungu wa madhabahu hii, na ninamwambia Mungu wangu azidi kuniongezea miaka nimtumikie. Zaidi ya kuto kumtumikia, sina nitakacho kumlipa mimi. Nimlipe nini mimi Mungu wangu? Sina cha kumlipa, labda nimtumikie.
Yes.
Na ushuhuda wangu unaishia hapo.
Yes. Makofi mengi kwa Yesu.